Na captain wa timu Irene Kisisa, nataka niongee naye tuzungumze. Mechi ya leo imeshaisha, tumeona matokeo yameshakuwa hivi. Tuna mchezo mwingine mbele yetu dhidi ya Bunda. Atuambie mapungufu kwanza yalikuwa wapi captain? Pole kwanza kwa mchezo.
Asante, asante.
Mapungufu ya leo katika mchezo wewe kama captain umeona yalikuwa upande gani?
Kwanza mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu salama. Mapungufu ni ya kimchezo. I hope tumetengeneza makosa ndio maana tumeadhibiwa. Ila sisi kama wachezaji hii imeisha, tuna concentrate na mchezo unaofuata. Kwa hiyo I hope walimu watafanyia marekebisho katika uwanja wa mazoezi ili kujiandaa na mchezo unaofuata.
Okay. Mchezo unaofuata pia utakuwa na ugumu wake kiasi. Mmejipangaje sasa kama wachezaji na timu kwa ujumla?
Sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupata pointi 3. Kwa sababu tumepoteza leo, sio mwisho wa ligi. Tunaenda kurekebisha ili mchezo unaofuata tusifanye makosa tuliyotengeneza ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo I hope tutaenda kufanya kazi vizuri na I hope mchezo unaofuata tutashinda.
Pointi 6 tumepoteza mfululizo, mechi iliyopita na mechi hii hapa ya leo. Na mechi ijayo wananchi wanataka kufurahi. Una neno la moja tu la kuambia wananchi kuhusu mechi ijayo?
Kwanza nipende kuwaomba wasitukatie tamaa, waendelee kutusapoti. Naamini hatutawaangusha katika mechi inayofuata na mwendelezo, hatutawaangusha.
Sawa captain, asante sana. Captain amesema hatutawaangusha. Cha msingi tuombe kama tunavyosema, tuombe na tuwape support. Support ni kitu muhimu sana. Tutafanya vizuri daima, mbele nyuma mwiko.
Yanga, oh Afrika. Yanga, watoto wa Jangwani.